Huwezi ukampigia simu. Nikasema ila kesho asubuhi itapofika, huyu ndiye atakuwa mtu wa kwanza mimi kumpigia simu kumuuliza nambari za yule bwana.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Basi yeye ndo akaendelea kunipigia story tena yule huyo shoga yangu sasa. Akaendelea kunipigia pigia story, huyo mara naye alishakuwepo na alishazaa na mwanaume akamchukua mtoto, basi mwanaume akamwambia huyu mtoto utamleta tu nyumbani. Akanihadithia mtoto alikuwepo ana changamoto, ana nini, mara hataki kunywa supu, mara nini. Sasa akajaribu kurelate kile kitu kinachotokea kwa yule mtoto wake Aziza, na mambo alikuwa anaitwa Rashna.
Mm. Rashna.
Yeye alikuwa anaitwa Rashna mwenyewe.
Mm.
Basi alipokuwa yaani mtu ambaye anajaribu kurelate yale matukio na matukio ambayo yapo kwenye jamii kuhusiana na mambo ya watu kupeleka watoto zao kwa nani? Kwa baba zao.
Mm.
Baadaye kweli sisi tukausingizi ukatutetea, tukawa tume nini, asubuhi tukasema saa 12 inabidi tuende pale tuandae mazingira ya chai na tupate taarifa ule mtoto anafanyaje, anaendeleaje.
Mm.
Basi asubuhi kaka tena tukaamka haraka haraka kwenda kutafuta sehemu ya kuchukua kama ni mitori kwenda kununua hizo chupa, kwa sababu pale hospitali sisi hatujaenda na chochote na nyumbani hatujafanyaje, hatujarudi.
Mhm.
Tumefika pale watu wapokeze kama kawaida, aliokuwepo tayari yuko tayari kwenda kuona ni yule Aziza. Kwa tukaenda kumuona, mnaendeleaje?
Mm.
Nikamwambia hali ya mtoto, akasema mpaka jana saa 6 sijui saa 7 usiku nimeulizia, akasema bado kapumzika.
Ndio.
Kwaona mimi tena bado mrejesho sijaletewa, ile saa 10 tena na yenyewe nimekuja kuangalia kupimwa pressure, nikauliza mwanangu anaendeleaje, akasema vile vile bado kapumzika, labda wewe uende kufuatilia.
Mm.
Basi mimi nikawa nimemwacha huko pale na shoga yangu na ule bwana wake Mwarabu, mimi nikawa nimeenda sasa kwa daktari kwenda kuulizia taarifa za nani, za mtoto anaendeleaje.
Mm.
Nikafika mpaka pale, daktari akaniambia kwa kweli mimi matumaini sijakata tumaini, lakini pia sina matumaini kwa sababu naona kama kidonda bado ni kibichi na kina damu bado zinatoka.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia itabidi nyie niwaandikie referral, mumpeleke aidha Muhimbili ama mumpeleke Mloganzila.
Mm.
Mimi nikamwambia sasa ndio kitu ambacho umechelewa, kama unaona kabisa safari ya matumaini hamna, bora sisi ufanyeje, utuandikie sisi tuondoke.
Mm.
Akatuandikia pale nini na nini, gari ambulance inapatikana sijui nini. Nikasema hii taarifa hii hata sitaki kumshtua nayo Aziza, maana ile pressure itakuwepo tena haishuki.
Mhm.
Nikamwambia wewe endeleeni kumwambia mtoto anaendelea vizuri, kapumzike yule kwanza, kisha na pressure yake imekaa sawa, ndio mfanyaje, mumuelezee mambo mengine yalivyokuwepo.
Mm. Kinachoendelea. Mm.
Basi bwana, mimi nikaambia upo tayari? Kaambia nipo tayari. Wakaandika referral pale nini nini, unatoka saa ngapi? Saa 7. Daktari ambaye ukienda na ambulance kuna daktari unaenda naye kwenye ambulance, hauendi peke yako,
Mm.
unakuwa wewe nesi mmoja labda daktari, mnampeleka mgonjwa. Kweli tukatoka pale na mgonjwa wetu, yule rafiki yangu shoga yangu yule nilimwambia, nikamwambia sasa mimi nakuja, nipo nafuatilia swala langu, lakini pia nitaenda sehemu fulani nitarudi.
Mhm.
Aziza basi kwa pale na bwana wake na yule. Kutoka pale tunaenda mpaka Mloganzila.
Mm.
Nifika Mloganzila tumeelezea ilivyokuwa moja mbili tatu, daktari sasa ndo anatoa taarifa.
Mm.
Vipimo alivyotoa faili ule mtoto limeletwa lote, na mimi nimeuliza maswali mawili matatu, mtoto kaingia kunini kufanya baadhi ya vipimo pale, wamepafunua wamepaangalia. Sasa cha ajabu, kwa muda mfupi tu kile kidonda kikawa kishaanza kufanyaje, kishaanza kuweka usaha, kidonda ambacho kilikuwa kinatoa damu mbichi, so muda tu sio mrefu kile kishaanza kufanyaje, kinatoa usaha.
Yaani kinatoa usaha licha ya kwamba kimewekwa dawa nini na nini, lakini bado.
Basi tukaandika na hiyo jana yake mpaka sasa tunaondoka pale, mara mwisho kumuona daktari alikuwa anabadilisha, kila mtu anasema damu zinafanyaje, zinatoka.
Mm.
Baada bwana akatuambia kwamba kuna sindano ya kukausha kidonda na sijui kuna dawa lakini ni kind of sindano ya kukausha kile kidonda.
Mm. Mm.
Ile dawa unatakiwa ulipie kabla ya kuchoma.
Mm.
Gharama yake ilikuwa ni kubwa, ilikuwa kama 400,000 hivi, na ile sindano moja ambayo kwa siku mtu atakuwa achome hizo mbili.
Mhm.
Sasa fahamu ili kile kidonda kifanyeje, kikauke.
Ndio. Kikauke hapo.
Bwana, sasa unajua tena changamoto ilikuwepo sio hela.
Ah, changamoto ilikuwa ni nini?
Changamoto ilikuwepo ni yule akae sawa.
Yaani ishu ya pesa kwenu sio tatizo.
Ilikuwa sio tatizo. Na mimi kumbuka sasa na kilio changu eti mtu anasema kumbe anaumwa kichwa ataka arudi, kumbuka muda huo.
Mm.
Mimi nikaribia nikaambiwa kwamba huyu kwa sababu atalazwa chumba emergency, hata gharama za kulazwa mtu sijui ndio emergency nini ICU kule kwao sijui ni 250,000 kwa siku moja. Yaani anatakiwa kila baada ya siku 3 kama sijakosea.
Mm.
Umeona bwana, na pale sasa alikuwa hana na yule mtoto aliyekuwepo nayo tena sio mtu wa kusema tunamlisha chakula kupitia mdomoni, yule ana chakula kile kwa kinapitia puani, wamemwekea kaseta ile kwa ajili ya mkojo.
Mm.
Umeona? Yaani mtoto ndio hali sasa imekuwa hali.
Mhm. Hali mbaya.
Yaani imekuwa mbaya sasa.
Mm.
Baada ya mchoma siku ya kwanza hivyo, baada kila anapokuja kubali, kila mnapomlisha na kile kimpira unaenda kununua kingine.
Mhm.
Jamani bwana, nyewe ume magonjwa yako UTI, malaria, magonjwa 10,000 unapona. Kuna maradhi mengine ukiumwa kama huna hela unakufa.
Mm. Da.
Yaani wewe bora umwe zako magonjwa 10,000 unayajua. Umeona daktari 2,000 au unajiongeza unaenda kama moja kwa moja unajinunulia zako mseto, unanunua na wazungu, umekaa nyumbani kwenu umekula, umepona. Jamani kuna maradhi mengine kama huna hela wafa wajiona.
Unapotea, unateketea huku unajiona.
Unateketea unajiona.
Mhm.
Na watu wengine wanafariki kwa kukosa matibabu tu mazuri kwa sababu ya nini? Ya gharama. Sasa hivi matibabu yamekuwa gharama sana.
Pesa.
Pesa, yani pesa, yani pesa. Yaani kupata kitu chochote lazima taarifa yako ipite kwenye kompyuta. Yaani wewe tiketi ya kupata hicho kitu kama ni mgonjwa wako, risiti na taarifa yako iwe imeshatumwa kule, umelipia, ndio hiyo huduma inakuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa najaribu kujifunza kitu pale, maanake kama una hela pale.
Mambo yanaenda tu. Mm.
Bwana bwana.
Mhm.
Sasa kachoma asubuhi ile muda tulompeleka, wenyewe wanakwambia kamchoma nyingine muda fulani, siku ya kwanza imepita.
Mm.
Mimi nimemwacha mtoto kule, nimerudi tena kwa Aziza.
Mm.
Aziza hebu kaangalia pressure yake, daktari anakwambia sidhani kama ni wakati mzuri wa kumpa taarifa kwamba mwanae tumemtoa hapa tumempeleka sehemu fulani, kwa sababu hata pressure yake yeye mwenyewe haijakaa sawa.
Mm.
Nikamwambia haya, mimi nikampigia hapa, nikamwambia daktari kasema wewe upumzike, mtoto anaendelea na matibabu vizuri, amechomwa sindano za maumivu, ni sindano kali, kwa hiyo mtoto atakuwa muda mwingi amepata usingizi ili kidonda kiweze kufunga.
Mm.
Yaani mimi nampiga Kiswahili tu hapa.
Mm.
Ushaelewa bwana? Ile siku imepita.
Ndiyo.
Siku ya pili imepita, sasa ndo Aziza akatamaa atakamuone mtoto.
Mm. Mm.
Sasa ana akili fulani hivi ishamuingia kwenye ubongo, mtoto kafariki, hataki kuniambia. Kuna akili kama hiyo imemwingia kwenye kichwa ghafla.
Ameanza kuchanganyikiwa, anahisi mnamficha.
Ehe, ameanza kuchanganyikiwa, mbona kama mnanizunguka zunguka?
Mm.
Umeona naye mtu mzima ukimdanganya danganya anakuja kuingia kama unamtia kwenye mfumo.
Mm.
Naye kashaanza kuhisi, jamani, mbona inakuwepo kama hivi? Mbona mnanizungusha zungusha sana, mimi nataka nimuone mwanangu.
Mm. Mm.
Bwana nikamwambia daktari akaniambia anaweza kuongea naye. Basi wakaja madaktari kama watatu wanne.
Mm.
Akasema na wewe uwepo. Akamwambia jamaa, wakasemaje? Sisi kwamba sio kwamba swala limekuwaje, lakini kwa ajili ya usalama wake sisi mtoto tumemrifaa, yupo hospitali fulani, kwa sababu pale pana wataalamu zaidi.
Mm.
Na sio mimi nikamwambia mjue mnaongea naye vipi, msimwambie sana mtoto yupo kwenye hali mbaya, hapana. Akasema huyu rafiki yako kang'ang'ania sana kupelekwa huko, kwa sababu anasema kwamba kuna watu anafahamiana nao na madaktari wakubwa zaidi. Yaani akajaribu kumtengenezea mazingira kwamba mtoto yupo kwenye hali mbaya kiasi hicho ambacho yeye anafikiria.
Mm. Mm.
Basi akasema mimi nataka kwenda kumuona, mimi nahisi mtoto kashafariki. Basi kwenye akili yake yote imejaa kwamba mtoto kafanyaje? Kafariki. Nikamwambia daktari, basi mimi naomba niende naye akamuone tu huyo mwanae aridhie, kwa sababu hivi tunavyoendelea kumwambia hivi hatuelewi.
Mm.
Huyo ataelewa ambapo atamuona nani? Atamuona mtoto. Daktari pale akaruhusu, basi tupo na yule Mwarabu na nani, tukaingia kwenye gari, safari wapi? Mloganzila. Kufika na kufika akamuona mwanae. Sasa pale hali ndio ilikuwa mbaya, mtoto kawekwa mipira, kawekwa nini, ni hivyo gharama, mtoto ndio yupo serious, mtoto afanyeje afanyeje? Ukimwangalia tu tumbo pale ndio unaona linacheza, lakini kitu kingine chote haki.
Yaani jambo limekuwa liko serious kabisa.
Basi mimi jambo limekuwa lipo serious, sio kama ambavyo tulisema eti mtoto kang'atwa na mbu allergy. Yaani ukihadithia chanzo na matatizo ambayo yametokea kwa muda ule ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Tumeona bwana,
Mhm.
tumeendelea kukaa pale. Mimi nikamwambia inabidi mimi nikurudishe hospitalini, wali hapo ipo. Baada alipomwona tena vile mtoto Tena ikapanda. Mimi nikamwambia jamani, pale wewe unafanya matibabu sehemu fulani, alikuwa akalazwa hapa, kaja tu emergency.
Mm.
Anasema dawa zake ziko wapi? Anywe dawa arudi wapi? Arudi hospitali au hapa anzishwe matibabu mengine. Sasa akasema mimi nakaa hapa hapa, siende sehemu nyingine.
Mm.
Nikamwambia sawa, pale kweli presha iko imepanda, dawa zake alizokuwa amepewa kule. Daktari nikampigia simu, akaongea na daktari mwingine, wenyewe wakaelewana, yule akapumzishwa tena pale.
Mm.
Siku ya kwanza imepita, siku ya pili pale tukitoka pale, yule shoga yangu sasa ndo alipokuwa Aziza nyumbani kwake. Kwangu sikuna mtu nimemwacha anakaa, kwa Aziza ndo hamna mtu, kuna yule Mwarabu peke yake.
Mm. Mm.
Yule Mwarabu na yule shoga yangu ndo wanarudi nyumbani, mimi wananiacha hospitali na wagonjwa hao wawili.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hapo mwanangu naendelea kuwasiliana naye, tunamwambia vipi kichwa, na msemo wake ule ule, mimi nataka nirudi nyumbani, nataka nirudi nyumbani. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Akaniambia mimi nataka nirudi nyumbani.
Mm.
Mimi nikamwacha. Hiyo siku tupo hospitalini pale, nampigia yule dada akatoka kule mapema, na mwenyewe anakuja na gari ya Aziza na bwana yake Aziza, anarudi nyumbani.
Mm.
Wanakuja wanarudi nyumbani, wenyewe wapo wawili tu, Mwarabu kumbuka na huyo shoga yangu.
Mm.
Yeye na Aziza na mtoto Aziza tupo hospitali. Huku mwanangu ananiambia nataka arudi. Hiyo siku imefika saa 5 mtoto ananipigia simu na namba ya Tanzania.
Mm. Mm.
Muda huo wote tunavyoongea hivyo, Rashna bado ipo kwenye hali mbaya.
Mm.
Unanielewa vizuri sijui?
Eh, nakuelewa.
Yaani sasa kile kidonda kinaoza, yaani kinaoza kiasi kwamba mpaka daktari anakwambia haelewi.
Mm.
Yaani daktari anaonyesha kabisa matumaini hana. Yaani anaona tu kwamba huyu mwekeni hivi, mwekeni hivi. Sasa ikafika sehemu mpaka daktari akaanza kutuambia mnaamini labda kwenye mambo ya maombezi, mnaamini labda kwenye mambo ya imani imani nini nini, mkaangalie.
Mm. Mm.
Kwa sababu vipimo vyote vinaonyesha mtoto tatizo lolote hana.
Ndiyo.
Imefika saa 5 usiku binti yangu mimi ananipigia simu na namba ya Tanzania, ananiambia mama, niko airport nakuja nyumbani.
Mm.
Kashatoka huko alikotoka, kaja mpaka nyumbani.
Mm. Mhm.
Yupo nyumbani, yule dada akanipigia simu akaniambia mwanao kaja.
Mm.
Kwanza mimi ndo nilompigia nikamwambia sasa, kanipigia simu akaniambia yuko airport. Je, kafika nyumbani? Akaniambia ndo kafika sasa hivi.
Mm.
Sasa hapo tena nakimbanga mimi nitakwenda kumwangalia mtoto huko ana shida gani. Mimi nikamwambia niko hospitali fulani fulani, ka hospitali fulani, Aziza na mwanae wamelazwa.
Ndiyo.
Mwana kesho yake akaja yule dada,
Mm.
huyo shoga yetu sasa ambaye tulisomaga naye, kaja pale kwa ajili ya kuleta vitu vya asubuhi kama kawaida.
Mm.
Amekuja pale kaambia, sasa itabidi wewe ukae hapa, mimi niende nyumbani nikamwone binti yangu karudi.
Ah, yule shoga wako wewe wa zamani yule sasa.
Ehe, nakumbuka naye yule tupo na mwanae tunavyohangaika naye hivyo, mwanae yupo kwangu pale tumemwacha.
Mhm. Ah, naye kumbe ana mtoto.
Naye ana mtoto mkubwa tu, mtoto ambaye kama darasa la tatu la tatu hivi na pili.
Okay.
Basi mimi nikamwambia inabidi ukae hospitali leo, mimi nirudi nyumbani kwangu nikamkuta binti yangu ana shida gani.
Mm.
Nikaenda kweli pale nikamkuta yuko hivyo. Sasa nimefika nyumbani nimemkuta yule mtoto kichwa anakikanda na maji ya baridi.
Yule mwenye vidonda au?
Mwanangu mimi sasa ambaye ametoka huko nje ghafla amesema anaumwa kichwa karudi.
Ah, okay, yule binti, yule binti yule.
Ehe, ehe.
Okay.
Sasa nimerudi kutoka mimi msichana ninaita naye pale ni kidogo sasa kama tunaendana umri, ni mtu mzima.
Mm.
Kwa hiyo kuna matatizo mengine akiona yametokea, sio yule mtu akukupigia simu kukupanikisha huko huko, anamalizana nayo.
Mm.
Basi bwana, kumbe mtoto toka aliporudi unaambiwa ni analia, kichwa kinamuuma, ni maumivu makali ya kichwa.
Mm.
Baada unaambiwa hawajalala, mimi ndo nakuta pale mtoto unaendelea. Ukitoa kile kitambaa kichwa kinamuuma mtoto kinatoa jasho.
Cha moto.
Yaani wa moto, lakini wa moto tu kwenye kichwa, sehemu nyingine sio wa moto.
Mm.
Nikamwambia wewe nini pale, mimi ndo nashangaa, naambia kichwa kinaniuma, siumwi sehemu nyingine yoyote, naumwa kichwa.
Mm.
Nikasema jamani, mbona hivi mambo yanakuwepo hayaeleweki, mbona mambo yanakuwepo ni mengi.
Mrundikano wa mambo.
Nilivyoona ile hadi
Yaani mrundikano wa mambo.
mrundikano wa mambo.
Mm.
Basi nikamwambia hapa hamna tena pa kukaa, wewe hakuna haja ya kujiandaa, mimi leta kijora pale, nikamvalisha kijora. Nywele alikuwa mpaka kazifungua usiku ule ule alivyokuwa anapata maumivu ya kichwa. Vile vile bila kitambaa bila nini, vile vile mimi sikuingia kuoga wala sikubadilisha nguo, kumtia kwenye gari mtoto twende hospitali.
Mm.
Nikasema yule mpeleka hapo hapo, kisikoba naye kilaza na wahudumia sehemu moja wote watatu.
Mm.
Tukaenda mpaka pale siku hiyo kwa daktari, daktari shida nini mtoto?
Kichwa kinamuuma kiasi kwamba kufumbua macho hataki.
Mm.
Yaani ile kufumbua macho ile kunitazama hataki.
Mm. Mhm.
Hataki kitu chochote, hataki mwanga, hataki nini, hataki kitu chochote, yani analalamika maumivu makali ya kichwa.
Mm.
Pale ikafanywa vipimo vyote, sijui nini, sijui nini, hamna tatizo lolote,
Mm.
hamna tatizo lolote.
Lolote.
Umeona bwana,
Ndiyo.
mambo yanavyokuwa mazito,
Mhm.
mambo yanavyokuwa mazito.
Mazi.
Nikampigia shemeji yangu mmoja ambaye ni baba yake na yule mtoto, nikamwambia mtoto anaumwa, yupo hivi.
Mm. Mm.
Kwa sababu unajua kama matatizo yanatokea unakuja kuwashtukiza watu msiba inakuwaga ni ngumu.
Mm.
Basi akili fulani hivi inanijia, mpigie yule, akaniambia shemeji, au unataka wewe, watoto hawaji kwa baba zao. Hata kama baba yake kafariki, yule baba yake atakiwa aje nyumbani kutembelea. Wewe jaribu kumpeleka uone kama haya mambo yatamtokea. Hayo ni mambo ya mila na desturi, hakuna mtoto ambaye atapelekwa. Yaani ndio akaanza kuongea mambo yale sasa, mambo ya mila desturi, mila desturi.
Kama alivyoongea yule shoga yako yule.
Ehe, yaani kama alivyoongea vile vile na mwenyewe akaongea vile vile. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia eh, mimi na uhakika, wewe mpeleke mtoto kwa baba yake uone kama mambo yatafanyaje, yataendelea.
Mm.
Mtoto ananiambia baba, kama swala la kunipeleka naomba tuondoke leo leo, mimi kichwa kinaniuma, siwezi kuvumilia tena, naomba nipeleke mimi kwa baba.
Mm.
Nikamwambia yule shoga yangu, shoga anisikia, unavyoona naondoka Arusha muda sio mrefu,
Mm.
nampeleka mtoto.
Mhm.
Kwa hiyo nakuachia za mwanae wewe hapo mama, sio binti mdogo hujui cha kufanya, wewe mama na pia mtu mzima.
Mm.
Kwa hiyo mimi nifanyeje swala la kumpeleka nani, la kumpeleka mtoto?
Mm.
Mtoto anang'ang'ania hivyo, mtoto anang'ang'ania na ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu kumpeleka muda wowote, iko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo na vile anapopata maumivu alafu tunaambiwa dawa kupeleka. So unajua tu kuumwa sana, ukiambiwa ukinywa panado unapona, basi hiyo panado unaihitaji iko kawaida. Sababu washakuelimisha kwamba baada ya kunywa panado
Mm. Unapona.
utakaa. Aliposikia vile alikuwa anataka kitu kingine cho mimi nishughulikie swala la kupata tiketi tuondoke, kwa sababu niko kama saa 5 inafika. Sasa tuondoka.
Mm.
Akasema haya sawa, haina shida. Mimi nikawa nimeshaongea na yule shoga, basi mimi nimepanga safari pale, najaribu kwa kuchukua nguo mbili tatu. Huyo naye yuko Arusha mjini, akaniambia ukifika Arusha mjini uniambie, sio peleke wote kwa shemeji yangu. Nikamwambia sawa, haina shida, nikifika Arusha nitakwambia. Haya, tumekubaliana.
Mm.
Kweli imefika ule muda saa ngapi ile saa 8, saa 7 tumejiandaa, tumeenda pale.
Mm.
Nilishapigia watu wangu simu kwa ajili ya kuniandalia hilo swala la usafiri, mambo yameshakaa vizuri, tukaingia zetu kwenye ndege kwenda Arusha, tukafika.
Mm.
Nikampigia yule shemeji simu, nikamwambia huku kwenyewe kama tunakuja, nikamwambia ni mpakani huko mwa Arusha na Manyara, yaani mwanzoni ilikuwepo yote Arusha kabla ya Manyara kuitwa mkoa hiyo sehemu, si unajua hayo mambo eh.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo nikamwambia sasa hivi ndo tumefika na mtoto anaumwa kichwa sana, tutaweza kwenda leo leo au tusubiri twende hata kesho huyu ili apate kupumzika? Akaniambia wewe tu, mtoto anang'ang'ania twende leo, kichwa kinamuuma, nakwambia anavyohangaika na hicho kichwa, hata kama mtu wewe ni jasiri kiasi gani, lazima upate uoga. Yaani ni kichwa tu, hana shida nyingine, mtoto analalamika kichwa.
Mm.
Basi nikamwambia tusubirie, nikamwambia tunamsubiria babako mdogo aje tuelekee huko nyumbani.
Mm.
Akaniambia haya. Mtoto akabaki amekaa pale mwenyewe na mimi nimekaa pembeni tena, tunafanya kusubiria nani huyo baba mdogo.
Mhm.
Sasa nikamwambia unataka kula kitu gani? Akaniambia mimi sijisikii kula kitu chochote. Nikamwambia hata usipokula na uko kwenyewe safari bado inaendelea, utakuwa kwenye hali gani?
Mm.
Ah, sijisikii kula, mimi niko sawa. Nikamwambia bwana,
Yeye anapata maumivu tu makali ya kichwa.
anapata maumivu makali afu anajifunika, yani mwanga ule kama unamzidishia
Mhm.
ule mwanga kama unamzidishia. Basi akaniambia mimi labda ule wewe, mimi kwanza nikawa nimeshaagiza chakula kwa sababu mimi niko jana na kitu kingine, mimi naaminiki matatizo bora uwe umeshiba, yanakuwa sio makali sana,
Mm. Yaani jambo likukuta ukiwa umeshiba.
ndio ndo utaliweza.
Mm.
Yaani ule kabisa chakula ushiba sasa, Ushibe, alafu sasa ndio hilo tatizo likija utajua mwenyewe unavaana nalo vipi. Sasa tatizo linakuja tena una njaa ndio linakuangusha sasa na wewe. Nikaona kabisa hii kitu kinamuuma, anajua yeye. Unajua hata mimi nilipokuwa nachukulia sio kama ambavyo yeye alikuwa anajisikia. Unaelewa mambo ya hivyo. Basi tukakaa akasema apumzike. Mapumzike, huyo baba mdogo haje tuende. Apumzike, mimi nakula zangu chipsi pembeni pale namwangalia. Nimekula chipsi sasa, kwa sababu tulikuwa tunaongea huku anaitika itika tu, lakini anaonekana kabisa hayuko interested na ile story tunayoongea pale. Yaani yeye anachotaka ni ukimya, anyamaze, kichwa kinamuuma. Sasa mimi nikajaribu kumuongelesha ongelesha kwa sababu nilikuwa nahofia huyu asije akalala aka unajua ukiwa na mgonjwa unakuwa una akili mbovu mbovu. Yaani nataka ongeongee sio anyamaze alafu akafanyaje?
Akazima, akanyamaza moja kwa moja.
Ehe, yaani akaacha kuongea, alafu mimi nakuja kumwamsha nikakuta hayupo, basi namuongelesha ongelesha. Sasa huo muda nilipokuwa naendelea kumwita nikaa haongei. Sasa mimi nikawa najua kabisa yule atakuwa kafanyaje, kashapata usingizi, yani kazama kwenye usingizi. Natoka hivyo ambavyo hajalala sijui nini. Yaani mimi nikawa naamini labda atakuwa kapata kiusingizi. Basi na mimi nikawa nakuta pale nachezea simu na namsisitiza huyu babake mdogo kweli kama ndio mambo ya mila nini afanye kweli hima tuondoke. Tumekaa kaa tumekaa kaa, lakini nashangaa yupo kimya, hata kujigusa hajigusi. Kila nikijaribu kumwangalia hajigusi, kabidi nianze kumwamsha. Namwamsha, namtikisa, namwamsha, namwamsha, namwamsha. Kumbuka mdogo ule ndugu yake wa kiume mmoja yupo mjini, ndio mtu ambaye amebaki anaendelea endelea kuangalia mjini vitu nilivyokuwa nafanya mimi. Biashara biashara ndio anasimamia huko tena sana anafuatilia. Kila ninapozidi kumwamsha hamna, kila ninapozidi kumwamsha hamna. Mimi nikapata nikapiga simu. Nikapiga simu pale mapokezi. Na mgonjwa nahitaji usafiri wa kumpeleka hospitali haraka pale kwenye hoteli ambako tulishukia. Basi na wenyewe hawakuchelewa. Wakaja tukawa tumemchukua, tumemnyanyua vile vile, tumesaidiana, tumemuingiza kwenye lifti mpaka kwenye gari. Kwenye gari naambia hospitali gani ambayo ipo karibu, ananiambia twende wapi? Twende Mount Meru. Tumefika pale Mount Meru haraka haraka, kwa sababu tumeenda naye mtoto akiwa hana fahamu. Hata hapo mimi sijui kama alikuwa anapumua au alikuwa hapumui, mimi hapo tena nilikuwepo sielewi. Nikampigia na yule shemeji nikamwambia tuna mtoto hali yake imebadilika, niko Mount Meru, fanya fanyaje uje. Tumefika pale mtoto kachukuliwa, mimi nimewekwa nje pale nasubiria madaktari waje wanipe taarifa kinachoendelea huko. Mimi nimekaa tu pale najaribu kushangaa, kwani hivi vitu mbona vipo vingi? Nashangaa pale wanakuja madaktari wawili wa kiume na mmoja wa kike, wananiambia tunahitaji kuongea na wewe. Kuna kitu kiligonga kwenye moyo, basi moyo ukaona nienda haraka haraka, nikawa najiuliza ananiambia nini, na mimi nikawa naanza labda basi yule daktari kwa bahati mbaya nimempoteza.
Aha.
Nikakuja nimesema kuisikia, nikasema umesemaje? Akaniambia kwa bahati mbaya mtoto umempoteza, hatunaye.
Mtoto.
Na masiara, hebu nenda karudi tena. Akaniambia yeye amepoteza, yani nilikuwa kwenye taratibu kwa kutaka kumwangalia mtoto amefanyaje, amefariki. Yaani mimi sijui kilitokea, mimi nilikuja nikajikuta kama iko jioni.
Aya.
Kama saa 2 hivi ndo mimi nazinduka.